Wahitimu kada ya uuguzi na ukunga wakikusanyika katika mahafali ili kutunukiwa vyeti na leseni, ambapo wanakula kiapo.
Uadilifu ndio nguzo katika sekta ya afya, na elimu yetu haitasaidia, haitakuwa na faida kama tutakosa maadili. Kwa kuwa wote tunafahamu kwamba sekta ya afya bila maadili haiwezi kufanikiwa.
Tumefanya mitihani ambayo imezidi kutufanya kuwa competent na kuzingatia maadili.
Tujitahidi sisi kama wauguzi tufanye kulingana na maadili yanavyoruhusu. Lakini vile vile zinapotokea changamoto mbalimbali tuvumiliane, lakini tusivuke tu mipaka katika kazi tutakazozifanya.
Licha ya kiapo hiki kinachofuata baada ya kuhitimu, lakini wapo wanaokengeuka na kushughulikiwa na baraza na hata kunyang'anywa leseni.
Tangu mwaka 2016 mpaka 2023 tumepokea tuhuma zinazowahusu wauguzi na wakunga 70, na tayari wauguzi na wakunga 53 wameshachukuliwa hatua mbalimbali za kinidhamu baada ya kufikishwa kwenye baraza. Kuna waliopewa karipio kali, kuna waliosimamishwa kutoa huduma kwa muda fulani, lakini pia kuna waliofutwa kabisa kutoka kwenye daftari la usajili.
Takriban wahitimu 1567 wa fani ya uuguzi na ukunga wametunukiwa vyeti na leseni katika mahafali haya ya 8. Kutoka hapa, mimi ni Ahmad Ali, Azam News.
Azam TV, burudani kwa wote.